Ni majira mengine tunakuja mbele zako, tunakutukuza. Asante kwa ujumbe wa neno lako ambalo unalipeleka tena siku ya leo. Na kusihi Bwana wa majeshi likamfae kila moja, tupe kulielewa likatufae, kuone utukufu wako na heshima yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tufunike katika nguvu, tufunike katika uweza wako. Naposema maneno yako yenye uzima, Roho wako atupe kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu Kristo uliye mwaminifu Bwana tumeomba, amen. Nikukaribishe majira haya tujifunze kichwa kinachosema sehemu ya pili ya somo hili la jifunze kuomba juu ya sifa zako, kuombea ili kushinda majaribu yako na kufikia viwango vyako vipya vya kimaisha. Jifunze kuomba juu ya sifa yako au sifa zako na ili kushinda majaribu yako na kufikia viwango vipya vya sifa yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita nilisema juu ya sehemu ya kwanza ya somo hili, na leo nataka kusema sehemu ya pili ambayo nitabezi sana kwenye eneo la sifa kwa sehemu kidogo na kwa ufupi sana, ili angalau upate message hii kwa sehemu ndogo. Kumbuka nilikwambia ili kushinda majaribu yako lazima uombee sifa ulizobeba. Jaribu au majaribu ni nini? Majaribu ni vipimo au ni kipimo kinachomtoa mtu daraja fulani na kumpeleka daraja lingine. Moja ya eneo ambalo limekuwa likipima watu hata wanafunzi kutolewa hatua fulani kwenda hatua nyingine ni eneo la majaribu au majaribio. Hata shuleni wanafunzi ili waelewe ulichowawekea ndani yao lazima wape jaribio. Jaribio lolote linapokuja kwa mwanadamu katika maisha yake kiroho, Biblia inatuambia linakuja kwa sababu ya sifa ulizobeba. Sifa ni nini? Sifa ni uzuri wa mtu au kitu, umaalumu wake unaomfanya mtu au kitu kionekane au aonekane tofauti na wengine au na kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kinachokufanya wewe uwe na umaalumu tofauti na mtu mwingine, tofauti na watu wengine. Mithali 27 mstari wa 21 anasema, karibu ni kwa fedha na tanuru kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake. Kiwango cha sifa ulizo nazo ndani ndicho kiwango cha jaribu. Fedha hupitishwa kwenye karibu na dhahabu hupita kwenye tanuru, lakini mwanadamu sifa zake humpitisha kwenye majaribu. Sasa mtu hujaribiwa kulingana na sifa, kwa sifa alizo nazo. Sifa ndizo zilizobeba upekee wako. Nilisema majaribu mengi, watu wengi wanajikuta wanaota ndoto za shule walizosoma zamani, za mahali waliishi zamani, wanajiona wako primary level, wengine wanaona wako secondary level, wakati kimwili walishawahi kupita hizo level. Pengine wana masters, wana PhD, pengine wana bachelor degree, pengine wana diploma certificates, na bado kwenye maisha kuna mahali wanajikuta wamekwama, wamestuck. Kwenye ulimwengu wa roho kwako kuna jambo linaloonekana kiroho kwamba kuna mahali hujavuka bado, uko kwenye level hiyo. Kwa hiyo unapaswa kuombea sifa zako ili kuvuka hiyo level na jaribu lako likuachilie uende kiwango kipya ulichokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu hujaribiwa kwa sifa zilizoko ndani yake. Kuna sifa ambayo Mungu amekupa. Sifa ile ndiyo inaku-identify wewe. Identification yako imebebwa na sifa uliyowekewa ndani. Huwezi kuwa na sifa kama hauna. Hawezi kuwa na identification kwa mahali popote. Huwezi kuwa na utambulisho. Identification yako ndiyo imebeba hiyo sifa, au sifa yako ndiyo imebeba identification yako. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho una mahali ambapo Mungu amekusudia uonekane, ufike. Ule muonekano wako, ID yako, unakuwa identify na sifa zilizoko ndani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Sifa yako inaenda pamoja na jina lako. Kuna jina ambalo Mungu amekuita mbinguni ambalo ni tofauti na uliloitwa na baba yako na mama yako. Mimi naitwa Goodluck, lakini nina jina la sifa katika ulimwengu wa kiroho ambalo limebeba sifa yangu, na sifa zangu zimeambatana na hilo jina. Kuna watu hawanifahamu Goodluck kama Goodluck kwa staili hii. Kuna watu wananifahamu Goodluck katika sifa ya aina fulani. Okay, ngoja nikupe mifano michache. Identification yako iko kwenye hilo eneo, iko kwenye sifa, imefichwa kwenye sifa ulizo nazo. Nisikilize, nisikilize. Fungua kitabu cha Isaya mlango wa 45. Nikuonyeshe mtu mmoja Biblia inamsema anaitwa Koreshi. Huyu Koreshi aliitwa Masihi. Huyu Masihi wa Bwana hakuwa anamjua Mungu, hakuwa ameokoka, lakini Mungu anaonyesha namna ambavyo alikuwa amemuita huyu mtu. Soma Biblia yako kwenye mlango wa kwanza hadi wa 4, anasema hivi. Isaya 45 mlango wa kwanza hadi wa 4. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masia wake, ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Angalia mstari wa 4. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako. Anaitwa Koreshi. Sasa angalia, nimekupa jina la sifa ijapo hukunijua. Alikuwa ana jina la sifa na alikuwa ana jina la Koreshi. Mstari wa 3 anasema nimekuita kwa jina. Alipomuita kwa jina, mstari wa 4 anasema nimekuita kwa jina lako, nikuitae kwa jina lako. Mstari wa 3 anasema, angalia pale kwenye mstari wa 3 mwisho pale anasema nikuitae kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Mstari wa 4 anasema pale mwishoni, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa ijapokuwa hukunijua. Kuna jina la sifa ambalo Mungu amekupa au amenipa. Vita yetu iko nyuma ya sifa tulizobeba. Sifa yako imebeba majaribu yako. Sifa yako imebeba vita vyako. Sifa ulizobeba, inawezekana umepewa sifa zaidi ya moja. Ndani ya sifa ndilo jina lako lipo. Wewe unadhihirika kwenye sifa zako. Wewe haudhihiriki kwenye kuonekana tu kibinadamu. Sifa zako zimeficha nguvu yako. Sasa majaribu yako yanapigana na sifa, kwa sababu mtu hujaribiwa kulingana na sifa zake. Vita vyako ndio jaribu lako, au jaribu lako ukubwa wake ndio vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukubwa wako, ukubwa wa sifa ulizobeba Ndio ukubwa wa majaribu uliobeba, ndio ukubwa wa majaribu ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa kidogo. Nataka Mungu ujue, Mungu ametupa kila mtu amepewa aina za sifa tofauti na wengine. Na ukitaka kwenye maisha yako ile identification yako uifahamu, imebebwa na sifa zilizoko ndani yako. Sasa watu wengi hawajui sifa zao. Ngoja nikuonyeshe kidogo hapa sifa, baadhi ya sifa. Ukiangalia kwenye Biblia yako kitabu cha Samuel, nikuonyeshe sifa ya Daudi, nikuonyeshe vita ya Daudi na Sauli kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 18. Samueli wa kwanza mlango wa 18 na mstari wa 28 hadi wa 30. Nataka unote kitu pale kwenye ile eneo. Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa 28 hadi wa 30. Anasema hivi: Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Sauli akaona na kutambua ya kwamba okay, Daudi inawezekana alikuwa hajui alichobeba, lakini Sauli alitambua. Sasa nitakuonyesha, angalia. Alipotambua binti ya Sauli anampenda Daudi, mstari wa 29, naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Kwa nini Sauli, mstari wa 29, anakuwa adui wa Daudi siku zote? Anakuwa adui wa Daudi kwa sababu ya sifa aliyoiona ndani ya Daudi. Sifa gani? Angalia mstari wa 30, anasema hivi: wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka, kisha ikawa kila mara walipotoka, Daudi akatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli. Hivyo jina lake likawa na sifa kuu. Jina lake likawa na sifa kuu. Hivyo jina lake likawa na sifa kuu. Alitenda kwa busara. Okay. Sifa mojawapo iliyokuwa ndani ya Daudi ni busara. Busara ni sifa ambayo ilimfanya Sauli akamchukia Daudi. Kukawa na vita kwa Daudi miaka na miaka, vita visivyoisha. Vita vile vilitokana na hali ya sifa aliyobeba Daudi. Kuna watu mna vita na hamjui level ya vita ulionayo ni kwa sababu ya sifa ulizobeba. Sifa aliyokuwa amebeba Daudi ndiyo vita yake ilitokea pale. Hata wakati yule mzee Sauli anapanga kumpa mwanamke Daudi, ni kwa sababu alikuwa ameona sifa aliyonayo Daudi. Sauli ameona sifa iliyoko ndani, kwa hiyo anataka kupambana na Daudi, na vile vita anataka kuhakikisha anammaliza Daudi. Watu wengi sana hatujui kwamba vita vyetu vinatokana na sifa tulizobeba. Okay, nilitoa huu mfano kwenye ibada iliyopita, nikasema hivi: watu wengi sana hawajui, kwa sababu hawajui sifa zao. Unakuta inawezekana wewe una sifa, na ile sifa watu wanapokuwa na uhitaji wa kulingana na ile sifa wanajikuta wanakuelekea. Wanapokuelekea wewe unaanza kukasirika. Ngoja tusome labda kitabu cha Wagalatia kwanza, alafu nitazungumza hiyo mifano. Wagalatia 2, Wagalatia 2, Wagalatia 2 mstari wa 9, Wagalatia 2 mstari wa 9, Galatia 2 na mstari wa 9. Kama tumepata kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 9, naomba tusome katika jina la Bwana. Wagalatia 2 mstari wa 9 anasema hivi: tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohane, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono Wa kuume washirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Walipojua neema tuliyopewa, walipogundua neema niliyoibeba, ile neema kibiblia ilikuwa imeficha sifa, aina fulani ya sifa ndani ya Petro. Na Petro anasema walipojua ile sifa, walipoiona ile sifa, na wao walikuwa wana sifa ya kuwa nguzo. Wao walikuwa wana sifa ya kuwa nguzo, sifa ya kuwa nguzo. Kuna watu hawajui wamebeba sifa zipi. Okay, ngoja nikueleze huu mfano. Kuna watu Mungu amewawekea sifa ya kwamba mnaweza kuwashauri wengine. Kuna busara ya ushauri. Wewe ni mdogo unajikuta kuliko ndugu zako nyumbani, alafu wao ni wakubwa zako, wanapokuja kwako wameshindwa kwenye mambo yao, wanakufuata wanakuambia tunaomba utushauri juu ya mambo yetu. Hujajua japo wewe kuna mahali umekwama. Ukifuatilia wengine wamekuwa na changamoto ya eneo la mahusiano, eneo la ndoa, sifa yao iko pale. Shetani aligundua na alijua hawa watu wakifanikiwa, wife materials wengi hawaolewi. Kafuatilie kwa nini wamebanwa kwenye hiyo sifa, wangepata waume namna ambavyo wangeendesha ndoa zao. Sasa angalia ile sifa ya uwezo wa kubeba ndoa, ya uwezo wa kubeba mume wake, kaangalie kwa sababu hawajui, wao wamejikuta wamestuck, hawajaolewa, au kama wameolewa wametoka, au kama wako ndani ya ndoa kuna mateso yanawasumbua. Kawaangalia hawa watu wale ambao wameolewa wanapitia mateso ya ndoa, huwa wanakuja wanawafuata nyie. Wewe ambaye tayari una changamoto hizo na zimekushinda, wanakufuata wanakwambia naomba unishauri juu ya ndoa yangu. Wewe hujaolewa, umefeli mahusiano, umefeli, pengine uliolewa ukashindwa, lakini kuna watu wanakuja wanakuomba ushauri. Kwa nini? Kwa sababu kwako kuna hiyo sifa na wewe umeshindwa kuiombea hiyo sifa, ila sasa kunapokuwa na uhitaji kwa hawa watu, lazima waelekezwe kwako. Mbingu zinawaelekeza kwako. Ile demanding inawapeleka kwa mtu mwenye sifa ya hicho kitu, na ile sifa inapoonekana ndani yako, kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, unaweza ukawasaidia kwa sehemu, lakini wewe ukawa umebaki kwenye primary level. Kuna mahali pa kimaisha umekwama. Matajiri wengi ndio maskini wengi. Biblia inasema hivi, nimewahi kuona matajiri wanakwenda kwa miguu, lakini watumwa wanakwenda kwa magari na farasi. Biblia inawasema kwenye kitabu cha Mhubiri, matajiri wengi, watu wengi ambao wana plans za kibiashara, plans za kimaisha, plans za kiuchumi, ndio maskini. Na wale ambao walipaswa kuwa maskini, ambao hawana mawazo makubwa sana, ndio matajiri. Kitu gani kinatokea hapa? Kwa nini inakuwa vice versa? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, wale wenye hizo sifa hawakujijua, wameshughulikiwa kwenye eneo la sifa zao. Baada ya kushughulikiwa kwenye eneo la sifa zao, wamebaki pale, wamestuck. Inawezekana kwako kuna neno la hekima, inawezekana kwako kuna sifa ya maarifa. Mtu akija kwako anapata maarifa, japo wewe hayo maarifa hayakusaidii tena, kwa sababu kuna level umekwama. Na hiyo level uliyokwama ndiyo level sasa ambayo imekuwa jaribu lako, umeshindwa kuvuka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenisikiliza, nataka ujue kama una sifa, kina Kefa walikuwa na sifa ya kuwa nguzo. Inawezekana wewe umezaliwa nyumbani kwenu una sifa ya kuwa nguzo. Mara nyingine unaona ndugu zako wote pamoja na mambo yanapotokea, wewe una magumu yako, wao wanapitia yao, wakipitia yao wanakutafuta wewe, alafu wanaanza kukubebesha mambo yao. Kacheki hicho kitu rohoni. Wewe usije ukafika mahali ukasema na wakataa, maana wananichosha, mizigo yao wananipa mimi. Hapana, hawakupi mizigo yao, wamekubebesha kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho unaonekana una sifa hizo, japo wewe hujajua hilo sifa. Hizo sifa zinaambatana na jina ulilopewa, na hizo sifa zikipenya, Unapenya na jina lako, unapenya kwenye maisha. Kuna mahali sifa yako imebebana na jina ulilopewa. Ndio maana anasema hivi, amempa Koreshi jina la sifa. Kuna jina la kwangu Goodluck, na kuna jina la sifa nililobebeshwa. Jina la sifa ndilo linalobeba majaribu, ndilo linalobeba mifumo ya vita, vyote vinaelekea pale. Ili adui auwe utambulisho wangu, atapambana na sifa. Akipambana na sifa, mimi nje naona nina majaribu ninayopitia, lakini kwa jinsi ya ndani kwenye ulimwengu wa roho, kilichokwama au kinachopigwa ni sifa nilizozibeba. Ni sifa nilizozibeba. Kuna sifa ulizozibeba, shetani anapambana nazo. Sifa nyingine umebeba pengine kwenye nyota yako. Wakati Yesu anazaliwa, wale mamajusi wanaojua kusoma nyota walifahamu sifa alizobeba ambazo Yohana alitabiri miaka ile. Biblia inasema atakayezaliwa atakuwa mshauri wa ajabu, atakuwa baba wa amani, yeye atawachunga watu. Oh, Biblia inaeleza sifa nyingi pale, inaeleza sifa nyingi pale, na zile sifa zimebeba vita. Unapokuwa na sifa fulani kwenye ulimwengu wa roho, vita vyako vinakuwa sasa kiwango cha sifa, kama sifa yako ni kiwango cha PhD level, na vita vyako vitakuwa kiwango cha PhD level. Sasa kama ulikuwa una sifa hiyo, ulishindwa kuvuka nayo primary level, utegemee secondary level, hutaenda. Na kama ulishindwa kwenye primary level, kuna level ya maisha. Kwa sababu nachokizungumza hapa, mimi nazungumza issue ya kiroho ambayo inakupa maisha, kwa sababu tumebarikiwa kutoka rohoni kuja mwilini. Tunaishi maisha kutoka rohoni kuja mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe sifa zako. Okay, ngoja nikupe mifano miwili, alafu pengine labda ninaweza nikamaliza. Mifano miwili. Kusoma Biblia yako, kwa wale ambao wanasoma Biblia wanajua. Biblia inasema heri sifa njema. Heri sifa njema. Heri sifa njema. Okay. Lile neno sifa, mimi nataka ulione lile neno sifa. Alafu fungua pamoja na mimi kitabu cha Ezekiel mlango wa 16 mstari wa 14. Ezekiel 16 14 na 15. Ezekiel 16 14 na 15. Ezekiel 16 14 na 15. Nataka uone hapa anachokisema. Tuanzie mstari wa 13. Anasema hivi: hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno. Ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikia hali ya kifalme. Mstari wa 14, sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako. Okay, uzuri ni sifa. Okay, sifa za huyu mtu zikaenea, sifa ya taifa zikaenea. Angalia sifa zake zilipoenea, nasema hivi, angalia mstari wa 14, sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Mstari wa 15, lakini uliutumia uzuri wako ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako. Okay. Jaribu lake lilifichwa kwenye sifa aliyokuwa nayo, akajikuta ni kahaba, lakini ukahaba wake ulitokana na sifa. Akakwama pale, akafanya ukahaba. Mstari wa 15 anasema hivi, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita ulikuwa wake. Ukatoa baadhi ya mavazi yako ukajifanyia mahali palipoinuka, palipoumbwa, palipopambwa kwa rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake. Mambo kama hayo hayatakuja wala hayata kuwako. Okay. Ukisoma pale, kilichomsababisha akakwama pale ni sifa. Sifa aliyokuwa nayo ni uzuri. Uzuri aliyokuwa nao ulimsababishia kila aliyepita kwake alimtumia, alitembea naye, akamvuruga, akafia pale. Alikuwa ameshafika kimo cha utukufu cha kuwa na level ya kifalme, alikuwa na mafanikio, amefanikiwa kwa viwango vikubwa, lakini sifa yake iliwindwa. Alipopatikana kwenye sifa yake akapigwa. Daudi kilichokuwa kinatafutwa sio sura, Daudi ilikuwa ni busara. Inawezekana wewe una hekima, inawezekana wewe una sifa ya kuwa na huruma, inawezekana wewe una sifa ya kuwahurumia watu, ya kuwapenda watu, inawezekana wewe una sifa ya ushauri, inawezekana wewe una sifa ya kuwatia watu moyo. Cheki, vita yako ni kubwa katika hizo level za sifa ulizobeba, na maisha yako yamefungamanishwa katika hilo eneo. Sasa cheki, identification yako iko ndani ya sifa ulizobeba. Zile sifa zikienda viral na jina lako limeenda viral. Jina lako likienda viral na maisha yako yameanza kuwa stable, yanaimarika, kuna mahali unapenya. Kama ni kiuchumi, kibiashara, jina la sifa ya kibiashara uliyopewa ikiwa iko ndani inafanya vizuri, kuna mahali unaenda. Ikiwa una jina ulilopewa ndani, ngoja nimalizie. Tusome mstari wa Yeremia 48. Yeremia 48. Nifuatilie hapo kwenye Yeremia 48. Tusome mstari mmoja tu pale. Mstari mmoja tu pale wa pili. Yeremia 48 mstari mmoja wa pili. Wewe unayenifuatilia online, tuangalie hiyo mistari nasemaje. Sifa za Moabu haziko tena, katika Heshboni wameazimia mabaya juu yake. Haya, njoni na tumkatilie mbali asiwe taifa. Wewe nawe e Madmena utanyamazishwa, upanga utakufuatia. Okay. Sifa za Moabu haziko tena. Sifa zako zinaweza zikashughulikiwa na wewe ukapotezwa, usiwepo katika hizo sifa. Sasa sifa zimebeba jina lako. Sifa zimebeba jina lako. Sifa zimebeba jina lako. Identification yako imebebwa na sifa ulizopewa. Ndani watu wanakuita kwa jina fulani, lakini katika hilo jina unaloitwa, nisikilize, katika mwili wanakuita hivyo, lakini katika roho kuna aina ya jina ulilopewa, na jina ulilopewa limeambatana na sifa. Sasa nisikilize, kwa nini nafundisha hivi? Kuna watu wachawi walipambana na hizo sifa tangu mkiwa watoto, wakaziondoa. Kuna watu mifumo ya giza imepambana na hizo sifa kwenye maisha yenu ikaziondoa. Kuna watu malango ya kuzimu yamepambana na hizo sifa kwenye maisha yenu, wakakuingiza mahali pa wewe kushindwa na jaribu. Sijui kama unanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuambia kwenye Waefeso, sitasoma mstari mwingine, acha niishie hapo. Yesu kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 12 anasema hivi. Kitabu cha Waefeso mstari wa 6 mlango wa kwanza hadi wa 12 anasema hivi: na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Mstari wa 11 na wa 12. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali. Kuna kitu alichagua tangu awali, alituwekea sifa hizo. Angalia, anazizungumzia mstari wa 12. Sawa sawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake. Sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu, tupate kuwa sifa. Kuna jina au kuna sifa ambazo Mungu alitegemea zikiwa ndani yetu zitamdhihirisha yeye. Zile sifa zimekwama, zile sifa tumeishia mahali na yale majaribu.
Kuna watu wana vita, kuna watu wamekwama, kuna watu wamejikuta kwenye primary level, kwenye secondary level na hawajatoka na hawatoki. Kuna kitu kimeendelea kuwapiga pale, kuwazuia pale. Mungu anataka kukusaidia, kukutoa kwenye hiyo nguvu. My God, my God, my God, Jesus. Kuna upako na uona hapa. Funga tu macho yako, inua mikono yako. Kuna mizimu imeelekezwa kufanya vita na wewe, sio kwa sababu wewe Maya kasakataraba ni mtu tu wa kupigwa vita, no. Ni kwa sababu ya mazingira ya sifa iliyoko ndani. Funga macho, inua tu mikono yako. My God, my God, my God. Kuna watu mna sifa zaidi ya moja na zimekuwa ni changamoto nyingi kwako. Jesus. Wengine wana sifa ya uvumilivu, kwa hiyo wanakutana na vitu vizito katika hilo eneo. Wengine wana sifa ya upendo, wengine wana sifa ya busara, wengine wana sifa ya hekima, wengine wana sifa ya vipawa vikubwa na karama ndani yao. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Na wengine mmeanza kushambuliwa na mizimu kwenye hilo eneo. Mizimu ilianza kupambana na nyie kutoka mbali. Inua tu mikono yako, funga macho yako. Mungu yuko hapa, anataka kudumu kwa watu. Anataka kudumu juu ya maisha yako. Kuna kitu wachawi wanakiona kwako, wewe hujakiona. Kuna kitu, ndio maana unaona unasema mara nyingine, mimi damu yangu inapendwa na wachawi. Damu yako haipendwi na wachawi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu wanaona. Kuna sifa umebeba. Jesus. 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 Mungu tujalie malaika waje hapa kuwafungua watu hawa katika hayo magereza ya sifa zao. Huyu mtu kwa kweli anaitwa jina lake fulani, lakini ana jina la sifa lililofichwa, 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 lililofichwa. Huyu dada ana jina la sifa alilopewa ambalo mtu mwingine halifahamu. Huyu mama ana jina la sifa alilopewa kutoka mbinguni, na hizo sifa zake alizobeba ndizo shetani anazopambana nazo kwake. Mungu msaidie. Bwana msaidie. Jesus. Kuna kitu kinatokea hapa, inua tu mikono yako. Tarudia maombi haya nyuma yangu. Tarudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, wewe ulikuja tena ili kuturudishia madaraka na cheo kinachoambatana na sifa ya utukufu wako uliotuumbia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana, ninatambua mimi ni mojawapo kati ya wenye sifa ambao wameshambuliwa na shetani na giza na wachawi na waganga.
Bwana, saa hii naomba neema yako inisaidie, inisaidie, inisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya sifa niliyobeba ambayo imekuwa ni sababu ya majaribu niliyonayo, nisaidie hiyo sifa, hizo sifa nizikwamue, nitoke nilipokwamishwa na malango ya giza na malango ya uchawi na mizimu ya kwetu. Bwana, na maadui, kama Sauli alivyoinuka juu ya sifa ya Daudi. Bwana, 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 nisaidie majira haya kwa neno lako, kwa msaada wako, mahali ambapo sifa zangu zimekwama, Bwana, nitoe hapo, nivushe hapo, nitoe hapo, nisaidie hapo, kwa jina la Yesu. Neema yako initoe hapo majira haya. Inua mikono, inua mikono. Nitataka utaanza kuomba juu ya sifa zako. Wakati unaanza kuomba juu ya sifa zako, kuna kitu kitaanza kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mahali upo umewekwa hapo tu na hizo nguvu. Hiyo vita, sifa yako ikitoka na wewe unachomoka, nafsi yako inachomoka. Kanda rabo shakata badaba. Yes. Krapro sakta manta kata badaba. Rapri lika sakata badaba. Jesus. Anza kuomba juu ya sifa yako. Anza kuomba juu ya sifa yako. Anza kuomba juu ya sifa unazozijua. Una sifa ya nini? Kuna mtu ana sifa akifuga vinatotolewa, vinazaa, akilima anavuna sana, akiwekeza mambo yanaenda. Una sifa hiyo na shetani anakupiga kwenye hilo eneo, vita yako inakuja hapo. Rapa, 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 rapa. Mungu wangu na baba yangu, Mungu wangu na baba yangu, Mungu wangu na baba yangu mwaminifu, niko hapa kwa ajili ya sifa za watu wako. Wengine wamepigwa kwenye hizo sifa na malango ya kuzimu na malango ya kipepo na uchawi na uganga na majini yamewapiga kwenye hizo sifa. Saa hii ninakusihi e Bwana, inuka tena na neema yako, wasaidie hao wenye sifa waliobanwa, hao wenye sifa waliokamatwa, hao wenye sifa walioshindwa, wasaidie. Mungu wa Israeli, saidie huyo mama, huyo dada, huyo kaka, huyo baba, hiyo nguvu iliyombana kwenye hilo eneo na hiyo sifa yake iliyobanwa, natuma msaada wa Bwana kwenye hiyo sifa ya kibiashara aliyonayo, kwenye hiyo sifa ya hekima, ya maarifa, ya ufahamu, ya busara, rapa shanda, kwenye hiyo hekima ya neno alionalo, kwenye hiyo hekima aliyobeba ya utumishi na ukubwa, kwenye hiyo hekima ya kuwa nguzo ya familia, wengine wanaelekea kwake na kuegemea kwake. Baba, ninakuomba saidia huyo mtu majira haya kwenye hiyo sifa, hata kama amefungwa na shetani, sifa zake zimekamatwa, ninatangaza majira haya wasaidie wengine. Mizimu imewakamata, mapepo yamewakamata, tabia zimewakamata, tabia.
Zimekabiliana na sifa walizobeba, wameshindwa, wamevurugwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Omba, ninaona neema ya Bwana iko hapa, neema ya Bwana juu ya sifa zako, neema ya Bwana juu ya sifa zako, neema ya Bwana juu ya sifa zako. Rapa shandara baba, rapa shandara baba baba, rapa shandara baba baba, korabasaya. Hata wewe unayenifuatilia online, kutana na neema hii. Bwana aachilie neema juu yako, nguvu za Bwana zikapite kwako, zikakusaidia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yuko mtu anasaidiwa, yuko mtu anasaidiwa. Rapakata badaba, rapakata mandaraba, rapakata mandarakora, rapakata mandarabasika, rapakata mandaraba, ribakoria saya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu inayopambana na wewe kwenye sifa zako, wachawi waliotumwa kukushambulia, wachawi waliotumwa kukupiga, wachawi waliotumwa kukuangusha juu ya sifa zako, majira haya msaada wa Bwana ukujie mahali ulipobanwa kwenye hizo sifa, mahali ulipobanwa kwenye hizo sifa, malango ya kuzimu yalipokubana kwenye sifa yako ya uvumilivu, wameamua kukutesea hapo, wameamua kukupigia hapo.